Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi sasa anaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuanzisha uchunguzi dhidi ya usimamizi wa Tatu City kutokana na madai kuwa aliwaitisha fedha ili kuidhinisha mpango wao wa ujenzi. Kwenye waraka wake, Wamatangi anataka afisa mkuu wa shirika hilo Preston Mendenhall kufika mbele ya tume hiyo kutoa ithibati ya kutosha kwa madai hayo ambayo ametaja kuwa yasiyo na ukweli. Vilevile Wamatangi ameshikilia kuwa Tatu City isalimishe ardhi yote ya umma kutumiwa katika ujenzi wa hospitali, shule, vituo vya polisi na uwanja wa michezo. Aliyezungumza kwenye ibada katika kanisa la St Francis Assisi eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Mali ya umma, ardhi ya wananchi. We are not going to allow anyone, whether whoever you are, at whatever position, no matter how much money you have, no matter what connections you've got, I will be firm ya kwamba any public space, any public property, pesa za wananchi, we must have 100% accountability, and there are no two ways. Juzi mlisikia hapo Tatu City there was an issue, governor amesema hivi, governor amekataa, governor anasema apewe ardhi. It is true. I want to confirm again, it is true that I have said to Tatu City and to every other major developer, hatutakubali mtu yeyote, hata kama unakuja na pesa ngapi, ununue ardhi, uanze kujenga, ukose kutii sheria za kaunti.
Kwingineko, baadhi ya washikadau katika sekta ya ujenzi sasa wanataka kupingwa kwa kanuni za